My veins. From the ashes I rise, breaking free from the chains.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, benchi la kitaa bwana, tumedondoka mitaa ya Makumbusho, au sio bwana? Moja ya mastori ambayo tunadondoka nayo bwana leo, kama leo benchi la kitaa tunadondoka na stori za mshikaji mmoja hivi ambao atajieleza bwana, yuko kwenye tasnia ya Bongo Flava, au sio bwana? Wengi pia tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, atadondoka naye, tupiga naye mastori kuhusu tasnia ya Bongo Flava. E bwana, kwanza mambo vipi kaka?
Bwana shwari mzee wangu, kwema kama kawaida.
Kama kawaida. Wanakuita nani mwanangu?
Bwana, mimi naitwa Gonzaga, ya ni mwanamuziki kutoka Mkubwa na Wanawe, chini ya kundi ya Moto Band, New Yamoto Band.
New Yamoto Band, au sio bana?
Yes.
E bwana, tasnia ya Bongo Flava ulianza kuifanya ukiwa na umri wa miaka mingapi? Au uligundua na kipaji cha kuimba ukiwa na umri wa miaka mingapi labda?
Cha kwanza mimi muziki upo kwenye familia yetu. Familia yote sisi ni ya muziki. Kuanzia babu yangu alikuwa ni mwanamuziki. Kwa mpaka mimi hata mpaka nazaliwa nimekuwa kwenye familia ya muziki, nimekuta babu anaimba, anapiga vinanda na muziki. Kwa hiyo nimekuwa kimuziki. Baada ya hapo nikawa malezi ya kanisani, nikaenda kanisani naimba, nini shule hivyo na hivyo. Kwa hiyo nilipokuja kumaliza shule form 4 nikajikuta tu naingia kwenye muziki. Basi nikajikuta tu yani muziki unanifuata. Kwa hiyo nilikuwa naenda nao hivyo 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 mpaka nikaanza kujitambua sasa, kuona sasa kumbe nina kipaji na naweza nikafanya kitu kikubwa. Basi nikatafuta nyanja za kujiendeleza, basi nikapita huku na huku mpaka hapa nilipofikia.
E bwana, ni moja ya stori ambayo tunadondoka nayo bwana kwenye benchi la kitaa leo ni kuhusiana na mshikaji kwanza. Tumjue kwanza historia yake ya Bongo Flava kwanza. Alafu pia then tunajua nini anachokifanya sasa hivi. E bwana, mambo ni mengi sana. E bwana, kwanza tunataka tujue kwanza historia yako ya mziki kwanza. Ulianzia wapi?
Historia ya muziki ile rasmi nilianzia THT. Ya, nilianzia THT pale. Mimi nilikuwa katika darasa ambalo walikuwa kina Jay Melody, kina Benson, kina Majidi, kina Ndela. Na pale THT wakati nafika mimi ndo nilipokelewa na kina Madai, tuliwakuta pale. Kwa THT ndo nilianza rasmi ile kujitambua sasa ni mwanamuziki, pale ndo nilianza kujitambua. Baada ya kutoka mtaani, kwa naimba mtaani nini nini mtaani, maskani home, lakini nikaona sasa naimba mtaani inabidi nisogee juu zaidi. Kwa nilipata opportunity ya kwenda THT na bahati nzuri marehemu Boss Ruge alikuwepo. Kwa nilipofika pale nikakutana na Boss Ruge, alinisikiliza, alivyonisikiliza basi akaninyoshea kidole akaniambia una sauti nzuri, una kipaji, naamini utakuja kuwa star. Basi hayo ni maneno ambayo mimi siwezi kuyasahau mpaka leo. Na naona kwamba alininuia kitu kizuri na mwelekeo ambao nauona sasa hivi kwenye muziki. Nahisi ni kwa sababu kuna watu ambao wanajua muziki walini bless pia mapema. Kwa hiyo ndio maana naona napambana kadri ya uwezo wangu na kuona namna gani njia za muziki zinafunguka. Na nashukuru Mungu naona mwanzo na sasa kuna utofauti mkubwa. Yeah.
Labda utofauti wa sasa na wa zamani na sasa, unaona kuna utofauti gani kwenye industry ya Bongo Flava labda kwako wewe?
Tofauti kubwa ni kwamba muziki sasa hivi umebadilika na umekuwa biashara zaidi. Umekuwa biashara zaidi na sasa hivi wanamuziki wamekuwa ni wengi sana na hata aina ya muziki umebadilika. Soko la muziki limebadilika. Yaani muziki umekuja na vitu vingi sana tofauti tofauti na zamani, umeona. Kwa hiyo ndio maana unakuta muziki sasa hivi umebadilika sana na wasanii ni wengi sana. Hata mienendo ya muziki imekuwa tofauti tofauti na zamani. Kwa hiyo unapoelekea ni kuzuri zaidi kuliko ulipokuwa nyuma. Sasa hivi muziki unaenda pazuri kwa sababu wanamuziki wanajitambua zaidi, wanazidi kufanya biashara, muziki unakuwa sehemu ya maisha, muziki unakuwa sehemu ya kuhamasisha watu wengine, muziki unakuwa sehemu ya yani sijui nisemaje, ila muziki umekuwa mkubwa zaidi tofauti na zamani.
Moja ya kitu ambacho umesema bwana, umesema kwamba uko kwenye New Yamoto Band ama unasimamia na Mkubwa Fella, au sio bwana? Ilikuwaje mpaka ukafikia hapo, au ilikuwaje mpaka Mkubwa Fella akaamua kuita kwenye gang lake labda?
Of course mimi nadhani baada ya THT pale nilitafuta opportunity nyingine, basi ilitokea tu kuna ndugu yangu fulani Aliniambia bwana mkubwa anataka kufanya jambo fulani. Ndugu yangu fulani ambaye anaitwa Teofil ambaye naye yuko pia kwenye jambo la Yamoto Band. Basi kwa sababu alikuwa ananiamini nina uwezo, akaniambia njoo bwana mkubwa, nataka akuone, kuna kitu moja mbili tatu nataka tufanye. Basi mimi nikafika pale nikakutana na mkubwa, na ndo mara ya kwanza mimi namuona mkubwa hivi. Yaani ndio kwa mara ya kwanza namuona mkubwa.
Labda siku wakati unamwona Mkubwa Fella, wakati unamtazama labda kwenye TV, kwenye interview, ilikuwaje ile siku ya kwanza unakutana na Mkubwa Fella kwanza na akakwambia bana nataka nifanye kazi na wewe?
Cha kwanza lazima unakuwa na hofu, unakuwa na hofu kwa sababu mkubwa ni mtu mkubwa sana. Kama unavyojua mkubwa ni anamsimamia na msanii namba 1 Tanzania, Diamond Platnumz, ni meneja wake. Pia amesimamia wanamuziki wengi unawajua, kina Mbosso, Aslay, kina Chege, kina Nature. Yaani kuna wanamuziki wengi wamepita kwenye mkono wake. Kwa first time kumuona lazima pia nikawa nafikiria hapa, hii ni njia yangu na hii ndo nafasi yangu ambayo sitaki kufanyaje kuichezea. Kwa hiyo inabidi nitoe uoga, nimuonyeshe kile ambacho Mungu amenijalia ili anione kwamba ni mtu ambaye anaweza ninafaa na ni biashara pia. Kwa hiyo alinisikiliza. Kwa hiyo alivyonisikiliza na mimi sikukosea, nilifanya vile ambavyo ilimpendeza. Kwa hiyo nilichapa pale mangoma nini. Hakupindisha hapo hapo akasema bwana huyu hii kazi tunaondoka nayo. Ikawa moja kwa moja, wala mambo hayakuwa mengi.
Usiku yani ile siku labda ulijisikiaje yani da mwanangu ndo unaingia kwenye kitu ambacho ulikuwa nakipenda au ulikuwa unatarajia labda kupata meneja mkubwa kama vile, ilikuwaje labda?
Na binafsi nilifurahi kwa sababu ni nafasi ya watu wengi. Kuna watu wengi sana wanamsumbua mkubwa. Kuna wanamuziki wengi wanatamani hata kuwa karibu yake. Kuna wanamuziki wengi wanatamani hata washike mkono kwa namna moja au nyingine. Kwa mimi nilifurahi, nilirudi nyumbani siku ile na furaha kubwa sana. Na nilimshukuru sana Mungu kwa sababu mtu ambaye amenisikiliza na ameniambia yes, wewe ni biashara, una talent, unaweza ukafika mbali. Mimi nilishukuru Mungu na nilifurahi.
Kwenye new Yamoto Band sasa hivi mko labda wangapi kwa sasa?
Sisi tuko wanamuziki watano.
Watano, ambao ni miongoni mwao ni wewe pia.
Ya mmoja hapo ambao ni mimi Gonzaga, kuna Teofil Gonzali, kuna Mayton, kuna Zilinde na kuna Dalbi.
Labda kuna ngoma gani ambazo mmeshafanya au bado au mshatoa au bado kuna ngoma ambazo mnaziandaa labda?
Sisi tumeshafanya kazi nyingi. Tuna nyimbo nyingi. Nyimbo yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mjini Kuna Mambo. Lakini pia tumeshafanya kazi na Barnaba inaitwa Mama Mkwe. Tuna kazi ambayo tumetoa suni hapa nyuma inaitwa Mtoto, ina video yake kali tu. Kwa kuna nyimbo nyingi ambazo tumeachia achia za kutosha ambazo zinapatikana kwenye akaunti ya Mkubwa na Wanawe. Akaunti ya Mkubwa na Wanawe ya YouTube, ukisearch pale Yamoto Band unakuta nyimbo zetu zile zote zipo, kuanzia wale kaka zetu mpaka sisi zote unazikuta.
Labda kwa sasa una mkataba wa miaka miezi labda Yamoto Band?
Hayo mambo mengine siri hayo. Hayo mambo ya mikataba, mwezi, mwaka ni mambo ya kiofisi, lakini sisi tuko mikono salama ya mtu mkubwa ambaye anajua nini maana ya mziki, anajua kusimamia wanamziki, anajua kubrand wanamziki, na ni mtu ambaye akimsimamia mwanamziki wake yoyote lazima atakuwa mkubwa. Wewe mwenyewe shahidi. Yaani mkubwa, hakuna mwanamuziki ambaye amemshika afu akawa mwanamuziki mdogo. Na ukiona mwanamuziki ameshikwa na mkubwa, basi huyo mwanamuziki ni anaimba kweli, ni anajua. Yaani mwana mkubwa ashikagi wanamuziki ambao wajanja wajanja. Waga anakamata wanamuziki ambao anajua hii ni talent na ni biashara. Kwa hiyo sisi tuko pale kwa sababu ya kazi. Ila mambo mengine ya kazi sisi ndo tunajua kazi inavyoenda.
E bana, ni moja ya kijana wa Mkubwa Fella au sio bana, ambao pia yuko kwenye Yamoto Band New. Leo tumeamua kudondoka naye kipande hichi hapa bana, kusikiliza ambacho anacho, na tunatamani kusikiliza zaidi story ambazo zipo na kwa sasa hivi ukiangalia bana, juzi alikuwa na bungeni kwenye mkutano wa CCM, alikuwa na trendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya kitu ambacho kinaeleweka kwa sasa. E bwana, kwa sasa hivi labda changamoto ambazo unazipata kwenye kundi lenu labda au kwa tajiri wako, labda kuna changamoto gani ambazo unazipitia mwanangu?
Hamna changamoto, hamna changamoto. Kikubwa labda sisi ndio tuna changamoto. Hamna changamoto, kikubwa ni kufanya kazi. Hamna changamoto yote, ni kazi. Yani kazi na watu wanatakiwa watu support, wajue ni generation mpya ambayo tunakuja. Japo wengine hapa wanatujua sha kutuonaga sehemu nini wapi, lakini tuwe na mikono tofauti kwa watu support, wa support kazi, hicho ndio kitu cha muhimu. Lakini changamoto za muziki ni zile zile za kawaida tu. Ni zile zile. Yani kama mtu akiwa wanauza mama ntilie, changamoto za mama ntilie ndo zile zile, na ukimuuliza na yule ni yule yule. Kwa changamoto za wanamuziki ni zile zile tu za kawaida, na tunajua wenyewe wanamuziki changamoto zetu, ila mengine yanaenda vizuri. Ni kazi tu, kazi ndio kitu cha muhimu, na Watanzania support kazi, waamini kwamba kuna vijana wapya ambao wanashika kijiti ambacho kiliachwa na kaka wakina Aslay, wakina Mbosso nini, wao wanakiendeleza, basi wasupport muziki mzuri. Inshallah naamini mambo yatakuwa vizuri.
Hapo hapo mwanangu umegusia swala la kina Aslay na kina Mbosso, au sio bana? Akina Aslay bana, tuliona wakati wanaondoka kwenye kwa wakubwa nani Yamoto Band, kulikuwa na vitu ambavyo havikuwa sahihi labda, na kila mtu aliandika kwenye mitandao ya kijamii bwana, labda mateso alikuwa anapitia, labda changamoto hiyo. Kwako wewe unaipokeaje siku ambayo utakuja kuachana na kundi lako labda, au ushajipanga nini? Kwa sababu tushaona wasanii kama hao na vitu ambavyo vilishatokea kama hivyo. Je, kwako umejipangaje kupokea matokeo kama hayo labda? Kwa sasa hivi bana, tukimzungumzia Mbosso kama Mbosso Khan, tukamzungumzia na Beka, ni watu wawili tofauti, na yeye pia mwenyewe unaelewa hicho kitu. Aslay na Beka pia ni vitu viwili tofauti, au sio? Hiyo kwako umejipangaje kufikiria baadaye labda inakuwaje ikija kutokea vitu kama hivyo labda?
Kwa sasa mimi sijafikiria hivyo kwamba mwisho utakuwaje, japo hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kufanya kazi na malengo yetu ni kusimamia hii brand Yamoto Band ya Mkubwa na Wanawe izidi kufika mbali. Kwa hiyo kama kuna lolote ambalo litatokea baadaye, hiyo itakuwa ni mipango ya Mungu, lakini mimi binafsi sina lengo la kusema kwamba niko pale kwa sababu ya kukwamisha kitu fulani au niko pale kwa sababu ya kufanya kwa sababu ya jambo fulani tu ili baadaye nije kufanya mambo fulani. Hapana, yeye yote yanatokeaga kwa sababu ya maisha na watu kukua, labda mtu anajua labda mimi nishakuwa naweza nikafanya kitu fulani, nikafanya kitu fulani. Umeona, ndio yanatokea mambo kama hayo. Wala kuna kitu kibaya. Kwa hiyo ile iliyotokea kwa kaka zetu ilitokeaga na ilitokea na wao ndo wanajua nini kilitokea. Na mzee aliwabrace akamwambia basi mmekuwa mnaweza mkafanya kazi. Kwa hiyo sisi tuko pale kushika kijiti na tunafanya kazi. Endapo kama kuna lolote litatokea baadaye, basi ni mipango ya Mungu na tutaendelea kufanya kazi, kwa sababu vipaji haviwezi kufa. Vipaji vipo na kila mtu ana tunu yake ambayo Mungu amemwekea. Kwa hiyo kama kuna lolote litatokea la bahati mbaya baadaye tutapokea. Tutapokea kwa sababu ndio maisha. Maisha lazima ukubali ambalo linatokea, kama ni baya zuri lazima upokee, usahau uendelee na maisha mengine. Kwa hiyo kama kuna lolote litatokea baadaye basi tutapokea na tutaendelea kufanya kazi, ila tuko pale kwa brand ya Mkubwa na Wanawe na tumeshikia kijiti cha Yamoto Band na tunakiendeleza ili kizidi kusonga mbele, kwa sababu tunaamini Yamoto Band bado ina wapenzi wengi, bado ina watu wengi ambao wanaipenda na bado watu wanataka ile test ambayo walipewa na kaka zetu, na sisi tunaiendeleza mpaka hapo ambapo Mungu atasema basi nie basi. Unajua ukomo una vitu vingi, kuna mtu labda anaweza akafariki, mtu anaweza akaumwa akafanya nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi, sio tu labda kugombana sio nini, hamna.
Labda komenti ambazo mnazipokea kwa waliopita na nyie ambao mnafanya kwa mashabiki wale ambao bado wanaiangalia Yamoto Band, au sio? Komenti gani huwa mnazipata zenye kuwapa changamoto nyingi sana labda?
Unajua Watanzania kwenye comment Watanzania kwenye comment bana. Kuna watu ambao wana comment vizuri, kuna wengine wana comment vibaya. Lakini hiyo sio shida kwetu kwa sababu sisi tunaamini kwenye talent na muziki mzuri. Unajua shabiki ukimpa kitu kizuri, hata kama alikusema vibaya kiasi gani, ukishampa kitu kizuri basi anasahau. Ndio tulivyo binadamu. Kwa hiyo comment zinakuwa tofauti tofauti. Kuna wengine wanasema bana, hawezi kuwa kama wale Yamoto Band ni ilikuwa akina fulani. Hivyo changamoto ni nyingi. Kuna muda mwingine mnatoa kazi, mara hawa noma sio poa, sio nini hivyo, yani hivyo. Kwa hiyo sisi tunapokea kila comment kwa sababu ndo kazi, lazima ukubali uchukue juu zuri na baya, uchanganue kwenye akili yako ili ulifanyie kazi ulisifanyie kazi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana na tunashukuru Mungu, mazuri ni mengi, Comment mbaya ni chache chache kutokana na kila mtu na image yake na taswira yake anavyokuwa anaona. Umeona, lakini hamna kibaya bro.
E bwana, benchi la kitaa kama benchi la kitaa bana, tumedondoka na story ya Mwamba, au sio bana? Mbana toka kwenye Yamoto Band New sasa hivi. Labda hivi mwanangu, kwa sasa hivi labda mnakuwa labda mna mawasiliano na akina Aslay, labda akina Mbosso,
Wale ni kaka zetu, wale ni kaka zetu sana na tunafanya nao kazi sana.
labda wanaohuwa wanawashauri, labda mmekwama bwana, mlikuwa mnapita njia gani, labda kuna kitu ambacho huwa wanawapa au wao wamejitenga wao kama wao labda.
Hamna, kwa sababu ukiangalia Aslay ni mkubwa sana kwetu, Mbosso wale ni wakubwa sana kwetu kiumri mpaka kimziki, umeona. Kwa hiyo tunapokutana nao mara nyingi wanatushauri kwenye kazi na kufanya hits. Yaani ni kazi na kufanya nyimbo kali, hamna kitu kingine. Kutoa nyimbo kali, kujituma everyday, kuwa bunifu na ideas nini. Hivyo ndio vitu ambavyo wanakuwa wanatushauri kila wakati na tunawashukuru kwa sababu ni watu ambao wana upendo, wanatushauri. Kuna wakati baba anatukutanisha nao na sisi tunakutana nao sehemu tofauti tofauti kwenye show nini, tunasafiri nao kwenye tour zao. Sometimes Aslay na show sehemu fulani, anaambia bwana mzee, bwana na show sehemu fulani, baba nenda na madogo katusupport. Kwa tunaenda naye, tunazunguka naye, tunafanya kazi, narudi hivyo. Yani tuko peace, tuko love, hakuna shida yoyote, kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja. Kwa maisha yanaendelea, na hao wanajua kwamba hichi kijito alikiacha, basi kuna wadogo zao ambao wamelisi, wao wana maisha yao mengine na ni wakubwa kiukweli kuliko sisi. Kwa hiyo hakuna tatizo, ni watu ambao wako poa sana, wako peace sana.
E bwana, moja ya kitu ambacho tutadondoka nacho bwana ni kuhusu Aslay, au sio bwana? Tutamtafuta Aslay afu tunadondoka naye kwenye benchi la kitaa kusikiliza naye anasemaje. Je, huu kweli ambao anasema kwamba Aslay pia anawasupport hawa washikaji? Tutadondoka naye, tutamtafuta Aslay, au sio bana? Hii ndio maana halisi ya benchi la kitaa ambao tunapatikana kwenye platform zote za mitandao ya kijamii. Ukiandika Kolila Media unyama ni mwingi sana, au sio bana? Bwana, kuna watu wanakutazama pale kwa sasa hivi bana, tunataka udondoke na komenti yao kuhusu wewe na kuhusu pia kazi ambayo unaifanya, au sio bana?
Bana, mimi naitwa Gonzaga, napatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram napatikana Gonzaga TZ, TikTok Gonzaga TZ. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya, natokea ya Mkubwa na Wanawe kwenye kundi la Yamoto Bendi. Ni mtunzi, ni vocalist, ni mwalimu pia wa vocal na nafanya kazi mbalimbali sana tofauti tofauti. Kwa hiyo ambao wanijui, ambao wanifahamu, wanifuatilie kwenye mitandao yangu, wanaweza wakanijua zaidi, wataona. Pia watembelee akaunti yetu ya Mkubwa na Wanawe. Pale YouTube kuna ngoma zetu kali sana ambazo ziko pale, machupa ya kutisha, makali sana. Kwa support mziki mzuri, sisi ndio vijana ambao tumejiajiri wenyewe na vipaji vyetu. Hakuna kingine ambacho tunafanya, kwa tusapotiane, maisha yazidi kuendelea. Tanzania ni yetu sote kama kawaida.
Sharap sana mwanangu, au sio bana? Tutadondoka naye kipindi kingine bana kupiga mastori zaidi. Hapa tulitaka kumjua tu kiuharaka au hatujataka kumjua kiundani zaidi. The way next time bana, tutadondoka naye na mastori, ila kikubwa bana, tutadondoka naye pia na Aslay. Tutawakutanisha washikaji kwanza tusikilize kweli aliyosemwa yamo, au sio bana? Sharap sana mwanangu kameramani, tunaua kama
Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from the chains.